Mpango wa kuoa kwa msanii Diamond umekuwa ni kama wimbo, ni jambo ambalo kila siku watu wamekuwa wakilizungumza, lakini pia kwa upande wake ameonyesha sio mtu pengine wa kuitamani sana ndoa, lakini ametupa habari nyingine mpya kuhusu masuala ya ndoa. Unafahamu kwamba Don Fumbwe amefunga ndoa, amemuoa Juju. Sasa Mondi aliposti kupitia Insta story yake kwanza kumpongeza Don Fumbwe kwa kile ambacho amekifanya, kufunga ndoa na mpenzi wake Juju. Baada ya kuposti kumpongeza Don Fumbwe, Mondi akasindikiza na hii caption inasema: mwaka huu kama Wasafi tumeamua wote tusiokuwa na ndoa kuoa. Mjiandae kwa michango. Kuna wanaooa mmoja mmoja, kuna wa wawili wawili na wa watatu watatu. Ndugu yetu Don Fumbwe kafunga dimba. Unaona kwamba tuangalie kauli yake ya kwanza hapa juu katika ujumbe wake huu. Anasema mwaka huu kama Wasafi tumeamua wote tusiokuwa na ndoa kuoa. Miongoni mwa watu ambao kwa Wasafi hawana ndoa ni yeye mwenyewe. Kama bosi wa Wasafi pale ndoa hana. Kwa hiyo huu ni mwezi wa sita, bado miezi sita mwaka uishe, na amesema mwaka huu kama Wasafi wote ambao hawana ndoa wameamua kuoa. Kwa hiyo miongoni mwao kati ya hao ni yeye na wengine ambao pengine wote hawana ndoa. Basi tusubiri kuweza kuona. Hapo nadhani kuna kina Mbosso, yeye mwenyewe, Mondi, Lava Lava, na wengine wote ambao pengine hawana ndoa, tutegemee kuona mwaka huu wakifunga ndoa. Lakini kubwa kabisa ni kumpongeza hapa Don Fumbwe baada ya yeye kutangulia kufunga ndoa. Sasa nataka nikuachie wewe uniambie kwa hiki ambacho Mondi amekiandika. Je, ni kweli kwenye hiki ambacho amekiandika kwamba mwaka huu kama Wasafi wote wasiokuwa na ndoa watafunga ndoa, unaamini ni kweli yeye ni miongoni mwa watu ambao watafunga ndoa kwa mwaka huu? Kwa sababu jambo la ndoa kwake limekuwa ni wimbo, sio kitu ambacho pengine amekuwa sana anakitamani. Tuambie mtazamo wako ni upi kwa kile ambacho Mondi ameandika hapa, lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.